Ole wako uondoke kwenye ulimwengu huu umekula mali ya watu kwa dhulma. Ole wako uondoke kwenye ulimwengu huu umechukua heshima za watu kwa dhulma. Ole wako uondoke kwenye ulimwengu huu uliona kijitoto kidogo ukalidharau, ukamfanyia dhulma, ukadhania kama imepita hivyo. Mbele ya Allahu tabaraka wa taala, wewe na hicho kijitoto mtakuwa mko hivi, hakuna miaka 70 wala 60, nyote mko sawa na nyote mnaenda kuhukumiwa na Allahu tabaraka wa taala. Dada yetu huyu, mimi nimetangamana na yeye kwa wema muda wa mwisho mwisho wake. Miongoni mwa wasia alikuwa akijiambiza yeye na hata waliokuwa karibu yake, anasema lau kama Allahu tabaraka wa taala atampa chance nyingine ya kuishi kwenye ulimwengu huu, hatasubutu walau siku moja kumwasi Allah, imma kwa matendo yake au maneno yake. Hiyo ndio wasia aliiacha kabla hajaondoka, na baada ya masiku Allah amemchukua. Huenda ikawa ni sababu ya tauba aliyokubaliwa na Allah kwenye masiku yake. Allah amghufirie madhambi zake, Allah amuonee huruma kwenye safari yake, Allah amjalie ni miongoni mwa watu wa Jannatul Firdaus al-A'la. Je, mimi na wewe nasiha ametuachia ni wapi amekuwa imetuingia? Je, tukitoka hapa saizi tutarudi kwenye vibaraza zetu tukiwa tumefurisha sehemu moja ya shavu, tunatafuna chakula sawa na ukula mnyama? Wallahu almusta'an. Je, mimi naye tukitoka hapa saizi tutaenda kuwakalia watu vibaraza na kutengeneza uadui baina ya nyoyo za watu? Wallahu almusta'an. Allahu tabaraka wa taala anatueleza wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tangamaneni kwa wema na uchaji Mungu, wala musitangamane kwenye kutenda dhambi na kutengeneza uadui baina ya nyoyo za watu. Wallahi, kama ipo siku umethubutu kutengeneza uadui na unajua kabisa umetengeneza chuki baina ya nyoyo mbili, nenda ukawapatanishe wewe mwenyewe kabla hujaondoka kwenye ulimwengu huu. Umetengeneza uhasidi, chuki ndani ya moyo wako, nenda ukaisafishe kabla hujaondoka. Hatujui baada ya hii safari kama sote tutarudi hapa tukiwa salama. Tunaweza ondoka hapa tukiwa kwenye safari tukaokota jeneza zingine tatu mbili. Hiyo ndo hali ya mwanadamu vile alivyowekewa. Hakuna anayetambua ni muda gani ataondoka.